Saidi, mambo vipi?
Bana shwari vipi?
Shwari, peleka.
Namshukuru Mungu.
Mbona umepoa vipi mzee wangu?
Nimepoa, wanangu wanaumwa.
Na watoto wanaumwa.
Wote wote, yani kama na odi vile nyumbani.
Ah?
Wanangu wote wanaumwa. Yani odi imehamia nyumbani kwangu.
Wodi wagonjwa.
Ya wagonjwa. Sasa wote, huyu ukitoa huyu unaweka huyu, ukimtoa huyu unamweka huyu.
Sasa tunaenda hospitali kwa rekebishia mambo yakae sawa.
Ndio maana yake, si ndio nakwambia odi wakiruhusi.
Wodi imeshakamilika.
Wakisharuhusiwa hospitali sinabidi waje wapumzike nyumbani, ndio odi hiyo.
Kwa hiyo ndio maana umepoa uelewi mzee Saidi.
Wanaendelea na dozi. Wanaumwa sana wanangu bwana.
Ah?
Ukitoka huyu alafu ukipeleka hospitali wakipimwa wanaambiwa hawana ugonjwa.
Una babu kule Singi wapi Tabora ungewapeleka ukajaribu yale kama alivyofanya ile kwenye utabiri wa Simba na Stellenbosch. Sasa kwa nini hujawapeleka ukajua nini tatizo?
Hamna lolote.
Eh?
Hamna lolote, baridi.
Hamna wote wakati babu yupo.
Matibabu mengine sio lazima uende kwa babu, unapiga simu tu.
Inakuja.
Bana vipi poti kine baba?
Ya.
Wangiulia, basi we acha, inaisha hiyo.
Imeenda.
Imeenda hiyo.
Mzee Saidi, jana tunaona uchunguzi wa viongozi kutoka CAF akiwa makamu rais Bwana Pele Areni na kaimu mkurugenzi wa uwanja Bwana Boniface Komba na rais wa TFF Bwana Karia walienda kukagua uwanja kuangalia, je, katika uthibitisho wa viwango viko sawa au vipi kwa ajili ya kuanza mechi za CHAN, mashindano ya CHAN na Juni itafanyika.
Mzee Karia.
Viwango vinaonekana, kiwanja cha Mkapa kiko freshi kabisa. Na ukija kuangalia hakina shida yoyote.
Akina shida yoyote.
Tarehe 25 ikaonekana kuna shida, lakini jana viongozi wamepitia, wanaonekana uwanja uko safi, pichi iko vizuri na mpaka viwanja vya mazoezi wamejiridhisha viko safi. Hili unalizungumziaje kwanza kwenye uwanja hii stadium yetu ya Mkapa?
Lakini wewe si nilikwambia sisi wenyewe tumejihujumu. Wewe hukunielewa. Sasa kama wale wamekuja wamethibitisha kiwanja kiko salama, kinafaa kuchezewa mechi za kimataifa, si ndio? Si nilikwambia kwa kwamba wametuhujumu. Sisi wenyewe ndio tumejihujumu babu. Yaani mimi sikufichi, sisi ndio tumejifanya tushindwe kulipata lile kombe. Mimi nashangaa watu wanamuingiza Engineer Hersi. Mbavu wenu nyinyi wenyewe mwende mkamtaje mtu ambaye hayupo, hahusiani na nyinyi.
Hahusiani
Ngoma ya kwenu nyinyi mnashindwa kuiweka vizuri. Hivi harusi ya mwanao usipoifanya vizuri utamlaumu jirani?
inawezekana.
Unamlaumu vipi jirani? Kama hukuweka mipango yako ikakaa thabiti, unamlaumu jirani yako kwa sababu gani? Jirani yako hata akileta unafiki, wewe umeshatengeneza mipango yako imekaa vizuri, si inakwama?
Kwenda jirani ulimuhusisha, mwishoni amekuja kukuacha njia panda.
Kumuhusisha ili weje? Wewe unamuhusishaje jirani yako ambao unajua yule ni hasimu wako?
Sasa shughuli ile si ya kimataifa na ile ndani ipo ndani ya nchi.
Shughuli gani? Ulimwalika kwa kwamba mimi nina shughuli, njoo unisaidie.
Lakini si kiongozi.
Achana na swala la kiongozi. Anaweza akawa kiongozi sio kwako, akawa kwa watu wengine. Kwani humu humu ndani hamna watu wengine wana viongozi wao?
Kwani vilabu yeye hayupo kwenye hivyo vilabu?
Nani? Inawezekana cha kwako akawa hakihitaji. Hata kama mkiwa mna shida asikifanyie kazi.
Nyumbani kabisa.
Ndiyo. Mnamlaumu wa nini? Mnamlaumu mtu ambaye hayupo, hahusiani na nyinyi. Mnashindwa kujilaumu ndani ya nyumba. Umeshindwa kuwalea watoto wako, matokeo yake watoto wako wamekuwa machokola. Unailaumu serikali. Una akili wewe? Una akili? Mnamlaumu wa nini yule? Mtu mmoja aisumbue taasisi kubwa kama Simba yenye viongozi wenye uweledi. Wewe vipi bwana? Kwa hiyo ina maana wale viongozi hawafai. Asini kila siku mimi nasema kama wamemshindwa mtu mmoja, je, watu 10 watawaweza?
Lakini ndio mmoja wapo.
Ndio, si wameshindwa kupambana na mtu mmoja. Tumefungwa mara ngapi? Tumefungwa mara 4 na nani? Sina huyo huyo mtu mmoja. Ina maana uongozi ulioko madarakani umeshindwa kupambana na mtu mmoja. Mnakaa mnamtukana kwenye mitandao. Which is which wa Tanzania, mnakaa mnamtukana mtu wa nini? Pambaneni na watu wenu.
Sio upande huu.
Huku ndio mnazidi kumpaisha mtu. Yaani wewe unapomtukana yule na yeye anawajibu, anawaambia mimi mtoto wa kihuni, nimezaliwa kwenye uhuni na nimezaliwa kwenye mitaa. Angalia maneno ya kifedhuli hayo. Ina maana hamuwezi kumfanya chochote. Ndio maana yake, ndio maneno yale ya kifedhuli.
Hamwezi.
Kunifanya chochote
Na ndio maana anapita vile anavyohitaji.
anavyotaka, anawagaragaza na wataka. Sasa wale wanakaa Simba wanafanya nini pale? Kama wanashindwa na mtu mmoja, yule Engineer Hersi kawashindwa, wamemshindwa yule pale,
Leo wanatoa lawama.
Leo wanatoa lawama kwa Engineer Hersi kama nani? Mtu mmoja kidole. Ndio maana shekhe, watu wa zamani wanakuambia kidole kimoja kivunji chawa.
Lazima uchanganye viwili.
Lakini kidole kimoja kimewasumbua viongozi wa Simba mpaka leo wanahangaika. Haya, Fei yuko wapi? Wametudanganya Fei, Fei, Fei yule kwenye kaa watu wamemtaja. Jibril Sila yule, mnakaa mnahangaika nyinyi. Nacheka.
Kwa hiyo mzee Saidi,
Afu wewe ameshakushtukia wewe Yanga wewe.
mimi sio ya.
Wewe Yanga.
Sasa nakujaje mzee Saidi?
Mimi nakwambia nishakushtukia, unafurahi sana nikiongea habari za Yanga.
Kwa nini? Mimi sifurahi. Mimi hapana, naongea uhalisia.
Hey.
Unaambia tuongee kitu kilichokuwa kimenyoka.
Uhalisia wa nini? Kipi? Ndio kama hivi kimenyooka, mtu mmoja wanamshindwa. Kuna haja gani ya kukaa na watu wale pale? Yaani mimi bana, mimi kwa kweli sio siri. Mimi sikufichi.
Ndio.
Mimi sikufichi. Kuna mtu alikufa kwa ajili ya Simba. Kwani hata mimi nikifa kuna nini?
Sasa kwa nini ufe mzee?
Kufa sikumeumbwa?
Au ndo mapenzi yamekuwa sana ndani ya moyo mpaka na
Kumeumbwa. Si unawaambia ukweli? Shekhe, watu walioko pale hawataki kuambiwa ukweli, lakini kuna watu wanaumia wanataka kuiongoza ile Simba, ila watu wameng'ang'ania kaa visiki.
madaraka ambayo
Hawana mipango yoyote. Sasa hivi unafikia sehemu kwenye mitandao mnamlaumu mtu na anakwambieni kabisa, sio kama sioni, nawaona mnavyonitukana, mnawaona mnavyoniambia, na mimi nawajibu.
mimi nawajibu.
Na nimezaliwa mtaani kama nyinyi, roho inaniuma.
Mimi nazaliwa mtaani vile vile. Roho inauma. Kwa hiyo lazima na mimi nijibu.
Majibu gani hayo? Hayo majibu ya kifedhuli.
Hapana, sio fezuli alichokizungumza anasemaje?
Ile ni fedhuli kwa kwamba nyinyi mtanifanya nini?
Lakini unajua alilenga
Kumbe mmejua kabisa. Kumbe mmejua mimi ndo nimewaumizeni. Mnasemaje? Mimi si mnasema, afu isitoshe mmeenda kufukuza wanachama wangu uwanjani. Mnasemaje?
na ndio maana lilimuuma.
Na ndio maana kombe mmekosa, mnasemaje? Si ndio nakwambia sio si ndio nakwambia? Ndio maana yake. Kiongozi mwingine yoyote asingejibu, angekuwa na wasiwasi. Taasisi hii imenitikisa, lakini yeye kaijibu taasisi nyingine. Kwa hiyo ina maana wale walioko madarakani hawamuwezi yule bwana mdogo, wamemshindwa.
Mpaka
Kwanza hawajawahi kumfunga, wamemfunga lini? Mara ya mwisho Asoboto, mara ya mwisho wamemfunga lini?
wanasubiri tarehe 15.
Wale pale wamfunge Yanga.
Subiri. Hawawezi.
Sitakuwa bahati nasibu. Watu wa kumfunga Yanga wanaonekana bwana.
Hamza sasa. Nani huyo?
Watu wa kusema wanasumbuana na Yanga.
Tabora. Tabora.
Tabora wapi wale? Tabora na wenyewe si walimfumania tu Yanga.
Sasa kumfumania mara mbili, wamemkangata mara ngapi? Chuma tatu ndio kumfumania.
Wamemkamata chuma ndio. Kwani mwanangu mtu akikupiga ngumi tatu watu wakiamulia umepigwa.
Azamu naye mtandika chuma mbili moja.
Azamu kafanya nini? Nani Azamu wa wapi?
Si Azamu alimpiga Yanga pia.
Bana nawe hata Azamu sio unampigia hesabu ndugu yangu.
Hayupo kabisa.
Yaani we Azamu achana naye babu.
Mzee Saidi.
Mimi nilishasema na watu wakasema tutakupiga vibao.
Umesema nini?
Zaka za kazi aliambia tutakupiga vibao, kiko wapi?
Alikwambia atakupiga wewe mzee Saidi.
Sasa alisema mimi ningekuwa karibu wako na yule John Job, sijui yule mtangazaji wa nani yule wa nini, akasema unaugusa moyo wangu. Wale si wamekaa tu kwa kuongeza idadi ya timu kwenye ligi. Wanakuja na mapinduzi gani wale?
Kwa
Wao wamekuja kuongeza idadi za timu za watu wapate point.
mzee Saidi.
Ila wakikutana na Simba mpaka wachezaji watatu wanne hospitali.
Lakini wewe mwenyewe umetoka pale kifua ile moyo kabisa uko na pressure.
Ni Simba. Ni Simba.
Simba ndio umetoka na pressure pale.
Ni Simba.
Ukategemea umemshinda mbili.
Yanga
Yanga alimpiga tena goli mbili.
wakimfunga wamemfumania. Lakini Simba, wewe wanatamani hata kulia. Kwanza wakifungwa na Simba wale mule ndani hawaelewani, wananuniana wenyewe kwa wenyewe. Azamu. Wao wanafanya mchezo ni wakifungwa na Yanga sherehe.
Wakifungwa na Simba?
Wanataka hata kuuana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa hapo unamaanisha nini hapo? Kama ukifungwa na Yanga unafurahi, ukifungwa na Simba wanakasirika.
Sasa mimi niamaanishe nini? Ndio ujue kwa kwamba angalia sasa.
Kwa hiyo ni branch ya Yanga.
Hebu twende basi, twende taratibu.
Twende.
Mara ya mwisho umechukua mchezaji Yanga nani Azam lini? Mara ya mwisho Simba kachukua mchezaji lini pale Yanga?
Mara ya mwisho kutoka Simba kumchukua
Kachukua Azamu. Kutoka Azamu kwenda Simba mara ya mwisho lini?
kutoka Azamu kwenda Simba ni muda.
Na ni mchezaji gani?
Hakuna, ni muda mrefu huo.
Ni muda mrefu Lakini Yanga akitaka
Ni muda mrefu. Anaenda. Akina Fei walienda.
sio akina Fei.
Nani?
Fei karudi tena. Alafu wamechukua na mzigo mwingine Jibril Sila.
Alikuwa anawatesaga yule.
Wamebeba. Nyie mna uwezo huo? Pale hamna viongozi babu.
Sasa alishaweka hela za kutosha Simba kwa ajili ya Fei.
We hamna. Wameweka viongozi wa kutosha.
Mzigo ulikuwa wa kutosha 800 na nakula hela kila mwisho wa mwezi.
Kama Simba wanataka. Na mimi niliwaambia kabisa wasigombee wachezaji Tanzania ili kujiletea heshima, watoke nje.
Wachukua Fei.
Na ili kujiandaa vizuri zaidi kimataifa hapo baadaye.
Ili kujiandaa vizuri. Niliwaambia, na kama wamekubaliana kuachana naye wamefanya vizuri. Na ndio maana nilikwambia kwa kwamba viongozi wa Simba wakiamua kuitengeneza timu wanaweza, lakini wakiamua kufanya makusudi watingishwe na mtu mmoja, mbona wenzio kwao rahisi tu.
Ha?
Aka ya viongozi wa Simba wakiamua lao wameamua. Kama mtataka mtembee barabarani mnalia, mtalia. Mtembee barabarani mmetanua kwapa, mtatanua.
Kama kwa Kagoma.
Kwa Kagoma simuona walivyobeba.
Wanazunguka, Morrison wakazunguka.
Wakazunguka. Kulikuwa kuna mtu kwa Morrison, kulikuwa kuna mtu babu.
Kwa Morrison?
Wewe unafikiri ujinga ujinga huu pale Simba ungekuwepo?
Ha?
Yule mwanaume angekuwepo? Makofia. Wewe Makofia unacheza naye babu?
Kwa kumbe alisimama Makofia.
Makofia alikuwa anakuambia yule namtaka na anakuja.
Sasa Makofia nani? Nani huyo?
Marehemu.
Kumbe baba Simba yule.
Marehemu nani yule? Yule alikuwa kiongozi wa Simba. Yule mtu wa nani wa Iringa.
Yupo yule aliyofariki.
Yule alikuwa kiongozi wa Simba anaitwa nani bwana huyu? Hans Poppe.
Mzee Anskopo.
Yule alikuwa akimtaka mtu amkosi. Yule alikuwa anatoka, alileta wachezaji wa kila aina afu wazuri.
Kwa hiyo alitia filigisu pale baba kwa kina Yanga wanaacha wanalia.
Wewe unafikiri wewe unafikiri kama wale kina Paul Malijobe angekuwepo angetuletea wale?
Hapana.
Unatuletea wachezaji wa ajabu ajabu.
Sasa Pole Jobe mzee Saidi wa ajabu yule, na kati alikuwa anaupiga mpira mzuri tu.
Wewe bana nani?
Pole Jobe.
Hebu niambie sasa hivi kwa timu gani anawika?
Ah. Yuko.
Wameenda kuokota wachezaji wa 10%. Si ndio maana wakaanza kuzinguana wenyewe kwa wenyewe. Na mimi nikawauliza, sasa nyinyi mlikuwa viongozi, kwa nini msiwakatae mapema hawa watu kuwa watufai? Walikuwa wanasema hawa wachezaji waliowaleta hata Manzese wanapatikana.
Ah? Hapa hapa ndani ya Tanzania.
Kina Paul Malijobe. Wanapatikana, mmeendaje kuwaleta wachezaji? Na ukiangalia kweli, ukiweka ukigongwa ile kule unaitafuta na macho.
Wanaangusha mnazi.
Sasa mpira ule kule. Kwa hiyo bwana, huyu bwana mdogo hata akisema, acha aseme.
Ehe.
Kwanza moja, hata kama hajafanya Engineer Hersi, si ndio?
Yeah.
Na nyinyi mnamtuhumu, na nyinyi mmelikosa. Na anajiona kwa kwamba hawa watu kumbe wananipa power, kumbe wananiogopa. Mmekosa kombe, kaeni kimya.
Sasa kama ukiangalia ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Kuna jambo moja lililokuwa tofauti. Subiri mzee Saidi.
Haikuhusu.
Mzee Saidi, inawezekana vipi ukawagea hongera Bilikana
Kawa
wanao au wanafamilia wako wako hapa unawaacha?
hivi yeye kwani hajitaki? Yeye Engineer Hersi hajipendi. Oh, Yanga, washabiki wa Yanga unaweza ukafananika na washabiki wa Simba.
Kuna tofauti.
Anaondoka leo hii yule.
Eh?
We, aipongeze Simba.
Kwa hiyo pale angeipongeza Simba wangepiga chini.
Aipongeze Simba. Leo hii wangemtilia miguu nyumbani kwake. Hatukutaki, toka, umeisifia Simba. Toka.
Na ndio maana hata kwenye medali hajaenda kuwavesha.
Kwani mimi sio umenitafuta sana? Huyu mwanachama au sio mwanachama? Huyu kama mwanachama tumfukuzilie mbali. Sasa mimi mwanachama wapi? Mimi sio mwanachama, mimi naipenda Simba. Yaani sawa sawa na CCM, mimi sio mwanachama wa CCM ila ni shabiki wa CCM.
Ah?
Kwa hiyo mimi nikienda nikiwa na kitambulisho changu cha kupigia kula, mimi nakunguta kula.
Unakunguta sisi.
CCM napiga kula, nampigia bi mkubwa pale.
Sasa uchukue kadi.
Ya nini kadi?
Eh?
Ikiwa CCM wananitambua mimi ni shabiki wa CCM kwa vitendo vyangu vinavyoonekana.
Ili uweze kuonyesha ili uonyeshe mafanikio zaidi na kuonekana upo kwenye.
Hakuna mafanikio. Yaani mimi ninachotakiwa niwe na kile kitambulisho cha mpiga kula.
Unajua faida ya kuwa na kitambulisho cha CCM?
Ndio cha nini sasa mimi?
Eh? Ukishakuwa mwanachama
Mimi mwenyewe najijua kwa mwana CCM ndani ya roho yangu.
tena sasa hivi mpaka
Kwa hiyo niwe na kadi sina kadi, lakini ndani ya moyo wangu najijua ni mwana CCM. Toka huko hiyo imeshatoka hiyo.
inapita.
Sasa mimi tangu huko mimi ni mwana Simba Sports. Wewe unipe kadi uninyime, lakini mimi najua nitatoaje mchango wangu.
Sasa ulinyimwa pale Simba au wewe mwenyewe ndio uliamua tu kwa vile mimi mwana Simba sitaki nichukue kadi?
Huwa atakupa. Sasa hivi kwanza nikitokeza tu pale sura yangu wakiniona, huyo mwongo ndoeni huyo.
Kwa ajili ya
Si kusema ukweli? Kwani kuna watu wanataka ukweli pale?
au tetesi ile walikasirika.
Ya kwenda kula futari. Mimi nimeenda kwa ajili ya moyo, kwa ajili ya ibada.
Ila watu wanatafsiri.
Mpaka leo wanajua, na ndio maana sasa hicho na yeye ndio anachokiogopa hicho hicho. Kumbe mwenyewe umeona, na yeye ndio anachokiogopa. Nakwambia haisupport Simba leo hii. Kesho hayupo pale. Tena hao Wagalatia babu wanaenda wameshikilia Biblia kwa jina la Baba Na mwana leo wewe hatuko na wewe, tunaomba tuachie timu yetu.
Roho Mtakatifu. Hatukutaki. Kwa hiyo yuko sahihi hicho anachokifanya. Kwa sababu upande wa huko wamemesha mwacha na yeye akaamua ajitenge.
Alichokifanya yuko sahihi. Naye ajitenge. Na kujitenga kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, na nani aliyochukua ubingwa? Sikachukua Berkane. Berkane na wapeni hongera.
Sio nyinyi mlio kwa nafasi ya pili.
Mtajijua wenyewe. Nyie si mmevaa mabati yenu hayo. Na mnajua kabisa kwa kwamba mimi yule mnajua kabisa nyinyi wenyewe mnajua kabisa yule ndo aliyotusaliti.
Wewe?
Na yeye anajitutumua, kumbe mimi hawaniwezi, wanazidi kumpaisha juu.
Kuna shabiki
Na mtukana wa nini? Mtukaneni mzee Saidi huku, anayewapeni ukweli. Mnamtukana mtu yule wa kazi gani yule? Wewe jirani yako unaenda kumtukana, umeweka ukuta mpaka mlangoni kwangu. Sikakushinda huyo. Bomoa.
toa.
Toa huo ukuta na wewe.
Hautakiwi tena.
Hautakiwi. Kazi ipo.
Famao pamoja na wengine wengine akina Kizinga, akina Uchebe wamefanya party hii.
Famao. Sawa. Ndio
Kama mashabiki inakuwaje yani
wakatambulisha na wachezaji wao pale. Hata kama ingekuwa sisi tumelipata lile kombe, tungejisifia, tungetengeneza party. Sisi tulishaweka kabisa mipango kuwa tunaenda Jangwani kwenda kusherehekea.
kwenda kuweka party kule.
Na wenyewe walikuwa wanasubiri.
Kwa kumbe mlishaiandaa Simba.
Sasa kwani si maneno yalikuwepo, wanasema nenda Jangwani pale. Na watu walivyokuwa wangalipeleka Jangwani, jende likakae pale kwanza tu, watu waliwao wanapita.
Eh? Kwa hiyo supu zingeliwa au ilitaka sherehe tu party moja ya mdomo?
Si hatulagi supu bwana, si ofisi bwana, tule supu bwana.
Nye supu amule. Kwa hiyo anayekula supu
Dama supu yenyewe magozi yale babu.
magozi wakati ng'ombe kabisa anashushwa.
Ng'ombe wapi bwana? Wewe uliona ng'ombe anakudondoshwa pale anachinjwa babu, na wewe unataka kule.
Mzee Said hujaenda?
Wewe niende nikatafute nini sasa?
Hujaenda kula supu?
Mimi naenda kwenye dini, siendi kwenda kula supu. Mimi naenda nikale magozi yenyewe yale.
Nasikia kuna siku ulipenya penya baada ya kupata mwaliko pale, alikualika Alikamwe.
Mimi asubutu yao.
Eh?
Kwanza wangenifukuza. Wangenifukuza.
Kweli?
Ningeita vyombo vya habari, jamani njooni muone hizi sio nyama, magozi haya. Kwa sababu mimi nyama nazijua.
Eh?
Wewe wangenuna wale.
Ungetimua?
Aka wangenifukuza, toka. Hatukutaki, hatukutaki, ondoka.
Hautakiwi hapa. Kwa zile ni ngozi sio nyama.
Mnitie mimi nitie magozi. Wewe ulimuona ng'ombe kadondoshwa amechinjwa pale.
Sasa kwani anapochinjwa lazima aweze kuonyesha bwana Mzee Said huyu hapa anafanywa kisu.
Wale Yanga.
Eh?
Yanga wale. Hivi wewe Yanga unawajua, unawasikia? Yanga wanapofanya jambo lao wanakuonyesha. Wale wamebandika masufuria majungu yao pale, nyama haijulikani, wanachukua magozi wameyakwangua kwangua yale kina Godi. Kina Godi ndio walikuwa na kazi ya kwangua kwangua magozi yale, kutoa manywele.
Sasa ngozi na mfupa Mzee Said.
Ngozi ina mfuso, unachukua na yale mamifupa fupa unachanganya.
Eh?
Ni sasa ndio supu yenyewe. Kwani supu nyama? Supu sio nyama, supu mifupa ile.
Kwa hiyo mfupa ndio alikuwa anafanya chakula cha siku ile, supu kupitisha kwa ajili ya sherehe.
Wanakongosa kongosa ile.
Mzee Said yuko nyumbani analia.
Nalia na nini?
Sasa ile baada ya kufungwa.
Mfungwe na nani?
Sasa kwani supu ile iliyo kwa ajili ya nini? Si ushindi wa Yanga kuwafunga Simba?
Wale wamekula supu mara nyingi tu wale kutufunga. Wamekula supu sijui kwa kutufunga wametufunga kweli, huwezi kukataa. Sasa utafanyaje? Na sisi tunawapatia mule mule kwenye masupu, na sisi tunawagonga humo humo.
Mzee? Ah?
Sasa kumbe utasemea wapi? Kutufunga yanatufunga.
Kwa hiyo nagonga kupitia njia gani?
Kwenye supu wamekula magozi, hata kama wamekula nyama. Unawafumua na wewe mule mule. Ala! Wewe vipi? Usimsifie sana.
Mzee Saidi, leo mnyama Simba anakipiga dhidi ya Singida Black Star.
Niambie. Ya.
Ametoka tarehe 25 kupambana kimataifa dhidi ya Berkane.
Sawa.
Kapumzika juzi na jana.
Sawa.
Kapumzika siku mbili. Leo anakipiga tena dhidi ya Singida Black Star. Lakini kuna maagizo au taarifa iliyotoka kwa ndani kupitia kocha wa Singida Black Star. Amewaambia aje wana Simba kwanza poleni. Pili, wana Simba bwana Davis anawapa pole wana Simba kwa kukosa ubingwa wa shirikisho.
Yeye ndo anasema hivyo.
Pili, yale maumivu mlioyapata kutoka Berkane msitegemee atakwisha, huku ndo anakuja kuongezeka zaidi ya hayo.
Sasa mimi nakujibu. Hii mechi tutaiongelea kesho, ila utamuonea huruma yule.
Singida.
Utamuonea huruma.
Kile unajua alikotoka timu ya kwanza.
Nasema hivi, yule utamuonea huruma. Mimi nakutana naye mara mbili yule. Nakutana naye kwenye ligi, nikitoka hapo naenda kukutana naye Federation.
Na tarehe 31. 31.
Sasa wewe utasikia. Na yani nikikosa kumfunga yeye ina maana Yanga bingwa. Yaani hata nikitoa naye draw, Yanga bingwa.
Kwa hiyo leo hutakiwi kupoteza.
Yani sitakiwi. Na nikifungwa leo wale wajiandae.
Nani wa kujiandaa?
Sikina Mangungu. Sasa wanaukosa ubingwa mara ya 4. Wana kazi gani? Yaani wahakikishe leo wameitengeneza timu.
Ili likombe hata ila klabu ila ligi liweze kubaki kwao.
Yani hata hili na wasipoangalia mwaka huu hatupati chochote.
Ha?
Wasipoangalia mwaka huu hatupati chochote. Kama mnamtukana mtu mmoja, kama mnamwambia maneno ya hovyo mtu mmoja, na yeye anawajibu kwa hasira, anawaambia kwa maneno ya kifedhuli kwa kwamba mimi nimezaliwa,
Tani. Mtoto wa kitaa.
unategemea nini? Wana kazi gani wale wanabaki pale? Mimi nakuuliza wewe Chapesa.
Kwa hiyo hapo kuna muhimu atoke.
Hata kama unashindana na mtu mmoja na anawasumbueni, nyie mna haja gani ya kukaa? Yaani mtu mmoja awasumbue, kidole kimoja, taasisi kubwa kama Simba Sports Club, afu mnasumbuliwa na mtu mmoja Engineer Hersi. Ye nani yule?
Sasa kuwasumbua vipi na kati kuandaa vipango?
Kawashinda.
Ile si mipango.
Sikasema kabisa mmemfukuzia watu wangu.
Ndio ukiangalia wanasema na laumu.
Na waoneni kabisa mnaniambia maneno ya hovyo. Lakini mjue na mimi mtoto wa wapi?
Tano.
Kauli hiyo iangalie sana. Usichukulie kimasiala masiala kijuujuu. Usifikiri ile kauli kaiongea mzee Saidi. Ile kauli inatoka ndani ya mamlaka. Ni mamlaka ya taasisi inaongea ile. Yaani kama vile Mangungu aende akasimame pale aseme.
Sasa mzee Saidi, kama wewe shabiki, hili lililofanyika kwa wana Simba wenzio, mashabiki wenzio, kwa timua wana Yanga, wewe unalichukuliaje? Kwa kama wewe shabiki.
Hivi ni vitu vya kawaida.
Ikiwa
Vya Simba na Yanga kugombana, vitu vya kawaida. Kwani Yanga si walipiga watu pale Taifa au na wewe umesahau? Tumemaliza game, watu wametoka wana vitonge vyao wanaomba maoni, Yanga kadani kafungwa pale. Si ilitoka mibounce imegaa nguo nyeusi kai inapiga watu ovyo pa pa vibao, au kuona kwenye mitandao. Hii ni kawaida, wala sio vitu vya kushangaa. Na nashangaa viongozi wengine wa juu wanaanza kuvipigia kelele. Hivi vinatakiwa vipigiwe kelele na serikali yenyewe ya Jamhuri ya Muungano. Acheni kupigana.
sababu ni wote wana familia.
Nyinyi ni wamoja, familia moja. Si tuendelee na utani, tusigombane. Kwa hiyo hayajaanza leo wala juzi. Kama si wengine kina Mzee Said unatuona tunaendaenda uwanjani ovyo. Najua ukienda uwanjani mnaanza kugombana. Wewe unatusaliti, ulienda kufuturu, wewe ulienda kula, wewe ulienda kufanyaje? Kwani kwenda kula mimi nakuhusu nini wewe? Si nimekula mimi? Mimi kiongozi, mimi napeleka ujumbe.
Unaalikwaje na wenzio wana Simba wajaenda, ndio alichokuwa anajiuliza.
Na tulikuwa wengi.
Wana Simba
Aya wewe, tulikuwa wengi ngwe mule ndani, tulikuwa tumejazana. Sina nani nilimuuliza, tuko Wasafi pale, acha niitaje kichombo, samahani, na kitaja chombo kingine kwenye chombo chako. Niko Wasafi pale, niliomba niende kwa Wasafi. Mimi Wasafi niliwaomba mara ya mwisho kwa naomba nije niliweke sawa ili swala, wakaniambia njoo mzee Saidi, kwa heshima yako mzee njoo. Nikaenda pale, nikaenda nikakaa nikaongea nao, nikamwambia kama alikuwepo John Jobu sijui nani yule mtoto yule, nikamwambia wewe, tuko wote studio, thibitisha watu wa Simba walikuwa wangapi. Sasa ukiwabana huko anasema wewe uliongea. Sasa nisiongee kwa sababu gani? Mi bubu nimepewa mdomo wa kuongea. Bubu mwenyewe akimshika unamsikia kabisa anaongea pale, Limemuuma.
limemuuma.
Sasa mimi nisiongee kwa sababu gani? Na nimepewa mdomo. Yanga ni timu ya Tanzania, Simba ni timu ya Tanzania. Yanga iko Dar es Salaam, Simba iko Dar es Salaam. Nyinyi mnayehangaika kupambana na Yanga, pambaneni kimpira, msipambane na Yanga kimaisha. Hii ni mchezo, huu ni furaha. Kakuzidi hapa na wewe msubiri umgonge huku. Hiyo ndio inapotakiwa, na ndio wazee wetu walikuwa zamani wanafanya hivi. Yule unamchungulia akikusumbua kwa muda mrefu, nao unatafuta tu. Huyu naye atakuja kukaa sawa, nao unamlengeta nta.
Kama sasa hivi unavyomsubiri tarehe 15 huko kwa hamu kabisa.
Namngojea, wameshaanza kumeguka meguka.
Nakusubiri uje. Amemeguka tena.
Sasa kwani Aziz Ki yupo?
Sasa unakuja wewe
Sasa si mpaka mwakani. Na mimi mwakani naanza kupiga makelele watengeneze timu mapema. Wasilete masiala hata kidogo. Yanga wako serious.
waongeze nguvu kutoka nje au hapa hapa Tanzania.
Kutoka nje, Tanzania wanatutosha, hata ukawaongeze wawili watatu wanatosha. Lakini waangalie nje. Naona Kamala anagombana na nani? Wanapigizana kelele na nani?
Ngoma.
Na Ngoma. Lakini Kamala anatoka pale anasemaje? Tieni mkataba huyu. Bado mkataba wake unakwenda mwishoni. Tia mkataba huyu.
Katika takwimu Kamara anaonekana katika save Yeye ndo wa kwanza kwenye clean sheet. Yeye ni kipa wa pili kutoa kwenye clean sheet ya magoli aliyokuwa amenania. Hilo nalo Kamara mnalishukuliaje? Maana katika save za mechi yote alizocheza yeye anashika namba 1.
Kamara.
Kamara. Na katika clean sheet yeye anashika nafasi ya pili akiachwa na huyo kipa wa Berkane bwana Muniri ameshika nafasi ya kwanza, Kamara na kamata ya pili. Hii endelee kukamatika mzee wa Simba mkamata.
Sasa si golikipa mzuri. Wewe clean sheet ile, clean sheet. Yaani anashindana na mtu aliyechukua kombe juzi. Anashindana naye. Sio golikipa mbovu, golikipa mzuri.
Lakini kuna wengine wanasema bora abaki Manula.
Sisi wa Tanzania bwana.
Namba 1.
Sisi wa Tanzania. Sisi wa Tanzania. Nakubali ishia hapo hapo, sisi wa Tanzania. Sisi siku zote ni watu wa kutapatapa, hatuishiwi maneno. Hata mtu akifanya vizuri maneno yatakuwepo lazima. Lakini kafanya vizuri vipi? Usije ukasema mbona unawasema viongozi wa Simba hawajotufa tangu wameingia pale wamechukua ubingwa lini?
Bado si mnajenga timu?
Mnajenga timu, utajenga timu miaka mitatu. Wamejenga timu, Fadlu kaifikisha finali, unajenga timu nini? Sasa hivi hatujengi timu tena, tunajaziliza timu.
Na
tunajaziliza timu. Maeneo pungufu jaza watu. Yale maeneo pungufu wa benchi la ufundi litapeleka pale kuwa huyu na huyu na huyu na huyu tunataka waje futu fulani. Kwisha, full stop. Na ndio maana nilisema hivi, mimi bado na wadai
wana Simba.
Sio wana Simba, viongozi wa Simba na wadai walioko madarakani. Wana nini pale walipo? Hawana kikombe hata kimoja. Alafu wanasema viongozi, viongozi gani wale? Kuifikisha timu finali. Wangefikisha finali wangemla ng'ombe mzima. Walete kombe nyumbani. Hawajaleta kombe, unasema mimi sina cha kuwadai. Mimi nawadai. Mangungu na wenzie tena sana na wadai. Watajivunia nini?
Juhudi zote mzee Said
watajivunia nini? Juhudi gani? Juhudi mwishoni unashindwa ushindi.
Kuna mzigo wa hela mwingi pale uliowekwa nafasi ya pili.
Na ndio maana nilikwambia hivi, hicho Yanga Simba kaanza kuchukua leo hela.
Sasa
ngoja nikuulize, Simba kaanza kuchukua hela leo? Robo robo. Kwani huko walikuwa wanachukua nini, mawe?
Sawa, hela za robo na kufikia finali.
Kwani vyote haya juzi pale tumechukua mahela mangapi?
Karibu
B 40 ngapi sijui. 38 sijui.
Zinafika.
Sasa kwa hiyo Simba ishazoea kuchukua mahela. Ni timu yenye bahati ya kupata pesa.
Kilichobaki ni kombe.
Kilichobaki ni kombe tu.
Basi hatua hiyo waliofika wenda
unamuona Mpanzu. Unamuona Mpanzu. Wanatakiwa waende wakachagua wachezaji wanne kama Mpanzu. Alafu waangalie nani na nani anayetoka pale. Full stop. Simba iwe nzuri. Mimi naenda kwenye mazoezi.
Asante mzee Saidi.